Maafisa wa CID wanamzuilia mshukiwa mmoja anayetuhumiwa kuwalaghai Wakenya zaidi ya shilingi milioni 11. Fahmi Salim Said alikamatwa baada ya malalamishi kwenye mitandao ya kijamii akiwa mafichoni eneo la Nyali huko Mombasa.
Fahmi Salim Ali mwenye umri wa miaka 34 amekuwa akiandamwa kwa muda mrefu, 40 yake ikitimia hii leo baada ya kukamatwa huko Nyali. Mara moja akafikishwa katika mahakama ya Shanzu kwa tuhuma za kuwalaghai Wakenya zaidi ya shilingi milioni 11.2. Mshukiwa ambaye anakabiliwa na mashtaka ya kuwalaghai Fahim Ali shilingi milioni 5.5, Wahid Ismail shilingi milioni 4.5, Nabil Salim shilingi 690,000, huku Ismail Abdul Kadiz akidaiwa kufyonza shilingi 420,000, naye Juma Rashid shilingi 120,000. Kabla ya kesi kuanza, Salim Said alionekana mwingi wa stahamala huku akipiga simu na kutazama mandhari ya mahakama. Katika kikao cha leo, upande wa mashtaka ulitaka muda wa siku moja kukamilisha uchunguzi, kuwapa watu watatu zaidi kufikisha lalama zao, simu mbili zilizochukuliwa na maafisa wa ujasusi kufanyiwa uchunguzi zaidi kabla ya kufunguliwa mashtaka. Hata hivyo, wakili wa mshukiwa Jared Magolo amepuuzilia mbali tuhuma dhidi ya mteja wake na kushikilia kwamba hii ni mojawapo ya njama iliyopangwa na baadhi ya mahasimu wake katika jamii yake ili kumharibia sifa miongoni mwa jamii. Inadaiwa kuwa si mara ya kwanza kwa mshukiwa kujipata kizimbani. Hii ni baada ya kudaiwa kumnajisi mtoto wake, madai yaliyofikishwa na aliyekuwa mkewe na familia yake, chanzo ambacho mshukiwa amedai kimechangia pakubwa kwa kuandamwa na masaibu haya. Hakimu mkazi katika mahakama ya Shanzu Yusuf Shikanda alikubaliana na ombi la upande wa mashtaka ya kutaka mshukiwa asalie korokoroni kwa siku moja zaidi ili kukamilisha uchunguzi. Kesi hii itaendelea mnamo tarehe mosi Julai. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.